Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno.
Let us pray.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu umetupa kibali kuwamo nyumbani mwako. Asante kwa sababu tunapokwenda katika kipindi cha neno utatuhudumia Bwana, na zaidi sana tukapata kuona mkono wako wenye nguvu katikati yetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Ujumbe wetu ambao tunajifunza na kusikia siku ya leo na hatimaye tukapata kuomba na kuombewa na kuona uwezo wake Bwana katikati yetu, unasema mruhusu Yesu aingie.
It's a message we have that we have today, so that we pray, so that we might see the living good of God. Let
Mruhusu Yesu aingie.
Jesus enter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mungu alivyotuumba wanadamu, Biblia inaeleza jinsi ambavyo kuwa ametufananisha na nyumba.
God who had created us, the Bible says how he made us resemblance.
Ametufananisha na nyumba.
He has made us resemblance
Mtu anaweza kuingia na kutoka ndani ya nyumba.
where he can enter in the house and coming out.
Vivyo hivyo ametufananisha sisi wanadamu ambao ametuumba na nyumba.
He has made us resemblance as a house.
Mambo mengi yanayoendelea katika miili yetu ni kama kwa mfano wa nyumba.
So many things which are continuing in a daily life. For example, of a house.
Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari ule wa pili, tunaanza kuangalia kwa maandiko haya ambayo tunaona mwanadamu ni kama nyumba.
Second Corinthians Second Corinthians
Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari ule wa pili.
Second Corinthians chapter 5 and from verse 2.
Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
For this we groan, instant desiring to be clothed.
Hapo ni Mtume Paulo akizungumzia juu ya miili yetu, kwamba mwili huu, katika mwili huu tunaugua, na yeye anasema katika nyumba hii, katika nyumba hii, maana katika nyumba hii twaugua, kwamba miili yetu huwa inapatwa na magonjwa, huwa tunaumwa.
This is Apostle Paul. He's speaking about our bodies. These bodies, we are groaning in this house. In this house. In this house, we are groaning upon with our houses, which is from heaven.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linatokea na hivyo tunafananishwa na nyumba.
This is the thing which is happening. So we are made it resemblance as the house.
Angalia tena waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili na mstari wa 5.
First Peter, First Peter chapter 2,
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili na mstari wa 5.
1 Peter chapter 2 verse 5.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubalika na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Ye also, as a living stone, are built upon a spiritual house, a holy priesthood, to offer upon spiritual sacrifice acceptable to God by Jesus Christ.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho.
Ye also, as a living stone, are built upon a spiritual house.
Kwa hiyo miili yetu ni kama nyumba, ni kama nyumba.
Our bodies are like houses.
Na hapa si kwamba ni kama nyumba ya roho, nyumba ya roho, maana kwamba roho anakaa ndani yetu.
It's like a spiritual houses. The Spirit lives within us.
Wakorintho wa kwanza tena sura ya 3
First Corinthians
mstari wa 9.
First Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 3 verse 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
For we are laborers together with God. You are God's husbandry. You are God's building.
Mwili kama nyumba, kama nyumba.
Body as a house.
Ni muhimu ulijue hilo kwa sababu linahusiana sana na mambo ambayo yanatokea na yanaendelea ndani ya mwili wako.
The purpose, you should know that, or the things which are happening and are supposed to come in your body.
Wewe ni kama jengo, wewe ni kama nyumba.
You are a body.
Kwa hiyo kuna vitu vinaingia na kutoka ndani ya nyumba, ndani ya mwili wako.
You are a house. There are some things which are coming in, are coming in in the house.
Amen.
Amen.
Ndio. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa namna hiyo, kwa namna hiyo.
Yes. God has created us in that image.
Ndio maana sasa utaweza kuona Ndani ya nyumba kuna vitu vingi vinaingia.
That's why In the house, there are so many things.
Ndani ya nyumba wanaweza wakaingia wadudu, wanaweza wakaingia mende, wakaingia mijusi, wakaingia nyoka, wakaingia vitu ambavyo havipaswi kuingia ndani ya nyumba, navyo vikaleta madhara.
In the house, there are so many insects. There are some cockroaches. There are some snakes. There are some different things which are supposed not to enter in the house.
Wako wadudu ambao wakiingia ndani ya nyumba wanaweza kuleta uharibifu ndani ya nyumba.
There are so many insects which can enter in the house. They can become destructive.
Wadudu wengine wanakuwa ni chanzo cha magonjwa ndani ya nyumba.
Some of them, they become the source of disease in our bodies.
Vivyo hivyo katika miili yetu. Na ndio maana tunaweza kuona hata wakati mtu anapokuwa anaugua katika hali ya kawaida, akienda hospitali kutibiwa,
That's why the time when a person is sick, when he goes to the hospital, when he's in a high condition, the doctors, so that they know that you are sick of a certain disease, they tell you you have to take a measurement.
madaktari ili waweze kujua kwamba unaumwa nini, watakwambia ufanye vipimo. Amen. Wanataka kufanya vipimo ili wajue ni nani aliyeingia ndani ya nyumba na kusababisha matatizo uliyo nayo.
They take a measurement so that they make sure to know that who had entered in the house causing a problem that you have.
Ni nani ameingia? Kwa sababu haiwezekani ukapata hayo uliyoyapata kama hakuna aliyeingia.
Who entered? It is very impossible to get that which you get if there is no anybody who entered.
Utaweza kuona wakati ule Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake akizungumzia habari ya kukamatwa kwake na kusulubiwa mpaka kifo chake, alikuwa anazungumzia mambo yatakayotokea, na wakati anaelezea mambo yatakayotokea, mpaka
You might see in that time Jesus Christ, when he was talking about being caught and being tormented and until his death, Jesus was speaking about the things that will come. When he speaks of the things to come, until to that time,
wakati ule sasa Yuda alipokwenda kuwaona wakuu wa makuhani na wazee ili awaonyeshe mahali alipo Yesu.
Judah, when he went to come to those leaders or the elders, so that he will show him where Jesus was.
Kwanza Yuda, shetani alimwingia.
First, Judah, the devil entered to Judah.
Yuda aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu alikuwa ni mtu mzuri sana na
Judah, who was a disciple of Jesus Christ, he was a very good person.
hakuwa na tatizo lolote lile, lakini mara baada ya shetani kumwingia Yuda, Yuda ndipo alipobadilika akawa mtu mwingine kabisa, sio yule wa mwanzo ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini sasa akawa ameingiwa na kitu kingine kilichobadilisha
He didn't have any problem. The moment when the devil entered into Judah, Judah changed to become another person. He wasn't like an ordinary person who was with Jesus. So now he was entered with another spirit that transformed his mindset.
ufahamu wake. Yuda akabadilika akawa adui wa Yesu.
Judah became an enemy of Jesus.
Yuda yule yule ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu na tena ni mtunza hazina wa Yesu, huyo huyo baada ya kuingiwa na shetani ndipo alipomsaliti Yesu.
Judah, the disciple of Jesus, who was the treasurer of Jesus, after being entered with the devil, he betrayed Jesus.
Unaweza kuona jinsi ambavyo mwili wa mwanadamu ni kama nyumba, na inategemea nini kimeingia ndani yako, nani ameingia.
We might see how the body of the human being, it depends what enters, who enter in that body.
Yohana sura ile ya 13 mstari wa 26 mpaka 27.
John chapter 13. John chapter 13,
Yohana sura ile ya 13 mstari ule wa 26 mpaka mstari ule wa 27.
verse 13, from verse 26 up to verse 27.
Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa.
Jesus answered, He is that to whom I shall give a sop.
Akatowelea tonge na akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote.
When I had dipped it, and when he had dipped it the sop, he gave it to Judas Iscariot, the son of Simon.
Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Shetani alifanyaje?
After the sop, Satan entered him.
Shetani alifanyaje?
What did the devil do?
Shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi.
Satan entered him. Then Jesus said unto him, that thou dost so do quickly.
Uyatendayo yatende upesi. Shetani akamwingia Yuda, akamwingia.
The devil entered Judah.
Mwili wako ni kama nyumba.
Your body,
Viko vitu ambavyo vikiingia ndani mwili wako vinaweza vikasababisha madhara mbalimbali.
there are some things which can enter in your body that can cause problems, different problems, because there is somebody who enter in that body.
Madhara mbalimbali yanatokea kwa sababu yuko aliyoingia au kipo kilichoingia. Utaweza kuona pia Yesu akizungumzia habari
You might see also, Jesus was speaking
ya pepo.
about the demons.
Pepo amtokapo mtu, pepo amwingiapo mtu.
The demons, when they left a person, when the demon entered a person, the demons, they enter to a person, also the demons flee out of the person.
Kumbe pepo huwa wanaingia ndani ya mtu na pepo wanaweza wakatolewa. Amen. Pepo wanapoingia ndani ya mtu wana uwezo wa kusababisha matatizo mbalimbali.
When the demons enter upon a person, they have the ability to cause a problem to different problems to a person.
Hata wakati mwingine ikaonekana mtu huyu ni mgonjwa, mtu akaonekana anaugua ugonjwa fulani, kumbe pepo wameingia, na pepo wale wale wakitoka, mtu yule anakuwa mzima kama jinsi ambavyo alikuwa mzima hapo mwanzo kabla.
It might be seen that a person is sick. A person can be seen is sick of a certain disease, but the demons are in. When the demons come out to that person, that person becomes healed and quick, as a person was cured earlier.
Ndio maana Yesu analizungumzia hili katika kitabu kile cha Yohana.
Jesus was speaking about it in the book of John,
Tuangalie kwanza Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10.
chapter 10,
Yohana sura 10 mstari wa 10.
chapter 10.
Yesu anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
John chapter 10, verse 10. The thieves come not, but to steal and to kill and to destroy.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
I am come that they might have life and that they might have it More abundantly.
Hapo Yesu anazungumzia mwizi, na mwizi huyo ambaye anamtaja hapa ni shetani, kwamba shetani anapoingia, pepo anapoingia ndani ya mtu, anaingia kwenye nyumba.
That Jesus is talking about the thief, and that thief who is talking about is the devil. When the devil entered a person, when the devil entered a person, when he entered in the house, when the devil entered that house,
Shetani anapoingia ndani ya ile nyumba ambayo ni mwili wa mtu, anachofanya yeye ni kuiba.
what he did to that person,
Anaiba vitu ulivyo navyo, anaweza kukuibia afya yako au anaharibu.
he steal what you have. He steal what you have, you're healthy.
Haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
He doesn't not only come, only to kill and to destroy.
Hiyo ndio kazi ambayo pepo unapoingia ndani ya mtu, shetani anapoingia ndani ya maisha ya mtu, anahakikisha kwamba anaiba vitu vilivyokuwepo vizuri vya thamani, anaviiba, na tena anaweza pia akachinja.
That is the work of the demon. When the devil entered to the person's life, it comes to steal all the things which are valuable, and also it can kill.
Kuchinja hapa anazungumzia kwamba shetani anaweza kuua akasababisha mauti katika maisha ya mtu, lakini pia shetani anaharibu, anaweza kukuharibia maisha yako, anaweza kukuharibia kazi yako, anaweza kukuharibia ndoa yako, anaweza kuharibu biashara yako, anaweza kuharibu kazi yako.
Here, destroying and killing, it's meaning the devil can kill. The devil can allow the disease. The Bible says the devil can destroy your life. He can destroy your work. He can destroy your marriage. He can destroy all what you're doing.
Shetani ana uwezo wa kuharibu chochote kile katika maisha yako, ili mradi awe amepata nafasi ya kuingia.
The devil is having the ability to destroy anything which is ahead of you so that it will get a chance to enter.
Anaweza kaharibu hata afya yako.
It can destroy even your health.
Amen. Ameingia ndani, ameingia ndani.
It enter in you so that Jesus said, I came so that they have everlasting life, that they have it abundantly.
Lakini Yesu anasemaje? Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwamba Yesu naye amekuja. Anapoingia
When Jesus
Yesu, mtu anapokea uzima, tena uzima tele.
entered, a person receives healing, a total healing.
Amen. Anachozungumzia hapa Yesu ni kwamba yeye anapokuja katika maisha ya mtu, mtu yule kwanza anapata uzima wa hapa duniani.
What Jesus is speaking here, when he comes to a certain life, that person is getting the everlasting life.
Unapata afya ya hapa duniani, vitu vyako vinakuwa na uzima, vinakuwa na uzima.
You get the everlasting life. You have the everlasting life.
Kazi yako itakuwa hai, itakuwa na uzima.
Your work is having the everlasting one.
Chochote kile ulicho nacho cha kwako kitapata uzima, kwa sababu yeye aliyeingia ni uzima.
Anything that you do, it is having the everlasting. Because he that enter is having the life.
Yeye aliyeingia ni uzima. Kwa hiyo akiingia mahali, hata kama mahali kulikuwa kuna uzima, mtu huyo atapata uzima.
He that is enter, when he enter anywhere, in any place where there is no life.
Amen.
Amen.
Katika Yohana sura ile ya 14 na mstari wa 6.
The book of John chapter 14.
Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
John chapter 14 verse 6. Jesus said unto he, I am the way of the truth and the life.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
No man comes unto the Father unto by me.
Yeye anajiita njia, yeye anaitwa kweli, yeye anaitwa uzima.
He is the way. He is known as truth. He is the life.
Akiingia mahali, mahali hapo panakuwa na uzima.
When he enter in that place, that place becomes everlasting.
Na uzima tele unaozungumzwa hapa ni kwamba ni uzima wa dunia hii wakati tulio nao sasa, lakini pia kuna uzima ambao mtu akiwa ndani ya Kristo kuna uzima, ule uzima tunaosema ni uzima wa milele.
The everlasting life which is talking here is the time when we are into now. Also, there is that everlasting which a person which is into the everlasting life.
Amen. Uzima huo wa milele uko ndani ya Kristo.
This everlasting life is in the Jesus Christ.
Ikiwa mtu atatoa nafasi Yesu akaingia ndani yako, maana wewe ni kama nyumba ya Roho, wewe ni jengo la Mungu,
If a person is giving the chance to Jesus, Jesus to enter inside of the person. You are the house of the Spirit. You are the building of Lord.
wewe ni nyumba.
You are the house.
Akiingia Yesu unapata uzima tena, uzima tena.
If Jesus enters, you get the everlasting life. The everlasting.
Laiti watu wangelikuwa wanajua, laiti watu wangelifunuliwa, laiti watu wangelipata ufahamu katika neno hili, kila mtu asingaliacha nafasi tena, yeye mwenyewe kwa bidii angalimtafuta huyu Yesu aingie ndani ya maisha yake.
If the people would know, if they would be revealed, if they will know the truth of this word, any person would have the chance, it would do it diligently, that Jesus will come inside.
Lakini watu wamefungwa, watu hawajafunuliwa.
People are bound.
Sisi tumefunuliwa neno hili kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu tumefunuliwa, na ndio maana imekuwa ni rahisi kuwa radhi kukubali Yesu aingie, au yeye akiingia mahali hapa kuna uzima, mahali hapa kuna uzima tena, kuna uzima tena.
Or they have been bound. We've been revealed to this word by the grace of God. Why are we being revealed? It's very simple. And we are willing that Jesus to enter so that he would enter. In that place you become in life. In that place you will have the everlasting life.
Amen.
Amen.
Angalia katika Mathayo sura ya 12 mstari ule wa 43 mpaka 45.
Look at the book of Matthew, chapter 12, verse 43.
Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 43, Yesu akizungumzia jinsi ambavyo pepo wanaweza kuingia ndani ya mtu, na tena pepo wale wanaweza kutoka, na wakitoka wanaweza wakarudi tena wakaingia.
Matthew chapter 12, from verse 43. Jesus speaking about the demons, when demons enter a person, and that demon can come out of a person, and also they can come again.
Mathayo sura 12 mstari wa 43 mpaka 45.
Matthew chapter 12, verse 43 up to 45.
Anasema pepo mchafu amtokapo mtu.
When the unclean spirit is gone out of a man,
Pepo mchafu afanyaje?
What did the unclean spirit do?
Anafanyaje?
What did the unclean spirit do?
Pepo mchafu amtokapo mtu, yani anapotoka ndani ya mtu, aliingia huyo.
When the unclean spirit is gone out of man, he walks, because he enter, he walks through a dry place, seeking rest and find none.
Sasa kwa sababu aliingia, atatoka, hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Then he said, I'll return into my house from whence I come out.
Yaani ndani ya yule mtu kule alikotoka, yeye anaita nyumbani kwake.
Inside of that person, when he comes out, he is called his home.
Kwa hiyo anasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
When hence I come out, and when he comes, he finds it comes out, he
Hata akija aiona tupu. Sababu ni kama nyumba kule ndani kuko tupu, aiona tupu imefagiwa na kupambwa.
finds it empty, swept and garnished.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
Then he goes, he takes for himself 7 other spirits more wicked than himself, and they enter and dwell there.
Wanafanyaje?
What do they do?
Wanafanyaje?
What do they do?
Huingia na kufanya nini?
And they enter and indwell there.
Na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
And the last state of that man is worse than the first. Even so, so shall it be unto that wicked generation.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Unaweza kuona. Kwa hiyo pepo wanaingia ndani ya mtu, na pepo wakiingia ndani ya mtu, mtu huyo hali yake inakuwa mbaya zaidi sana, kama pepo yule atakuwa ametolewa, halafu anarudi tena.
The Lord may see. The demons come in a person. And the demons, when they come in a person, and that person, his situation becomes full. It's easy for that unclean spirit to come out.
Akirudi tena, anarudi mara 7 zaidi ya ilivyokuwa pale awali.
And when he comes out, he comes 7 times more than it was.
Sasa tunapokuwa tunaomba au mtu anaombewa kwa jina la Yesu, au mtu amekuja akihitaji msaada kwa Yesu, maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho kimeingia ndani yako, na kwa vile kimeingia, hicho ndicho kinachosababisha wewe uanze kuyaona hayo unayoyaona.
So, when we pray, when a person is being prayed for in the name of Jesus, or a person is on need of help of Jesus, it means there is something which enter in that person. Because it enter in that person, that is the makes the person to see what you see, because there is something enter in the house.
Kuna kitu kimeingia ndani ya nyumba. Amen?
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kuna kitu kimeingia ndani ya nyumba, kwa sababu kile kilichoingia si kitu kizuri, si kitu kizuri.
There is something that enter in the house. Because he is the way.
Hicho kimeingia ili kuiba, hicho kimeingia ili kuchinja au kuharibu.
It's not a normal thing. Because it enters so that it will store. It enter because to destroy or to destroy another thing.
Kwa hiyo tayari utaanza kuona mabadiliko mengi, utaanza kujisikia vibaya, utaanza kuumwa, au utaanza kuona mambo mbalimbali ambayo si mema, na hivyo mtu ataanza kuhangaika,
It is ready that you might see. You might see you're not okay. You might see that you're not okay. Or in any other situation that you're not okay. And that person will start having trouble.
ataanza kutafuta msaada.
He's starting seeking help.
Sasa inapokuwa mtu huyo kwa mfano amekwenda kwa watumishi wa Mungu, amekwenda kwenye maombezi, tunapoliitia jina la Yesu, tunapoliitia jina la Yesu, lile jina la Yesu lina uwezo, lina mamlaka, lile jina la Yesu lina nguvu.
So, if that situation find a person, he goes to the servants of God, he goes for the prayer. When we call upon the name of Jesus, when we call upon the name of Jesus, that name of Jesus is having the ability. That name of Jesus is having power.
Kwa hiyo tunapoliitia jina la Yesu kwa ajili ya yule aliyeingia ndani yako, yule aliyeingia kwa sababu ni mwivi, yule aliyeingia kwa sababu alikusudia kuchinja, alikuja ili aharibu.
When we call upon the name of Jesus, because of that person who enters, that who enter, because he's the thief, that who enter, because he came to kill, because he came to destroy.
Tunapoliitia jina la Yesu, yeye aliye mponyaji, yule mwivi anatimuliwa, yule mwivi anakimbia, yule mchinjaji anaondoka, yule mharibu anatupwa nje katika jina la Yesu.
When we call upon the name of Jesus, that person, he will go away. That thief will run away. That the killer will run away. That the destroyer will thrown out in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hicho ndicho kinachotokea, kwa sababu Yesu Kristo yeye anayo mamlaka, yeye ni mponyaji, yeye anao uwezo.
This is what is happening. Because Jesus Christ is having the authority. He is the healer.
Ndiyo maana popote pale Kristo Yesu anapokuwapo, mahali hapo lazima mambo mema yatatamalaki.
Because he's having the ability. That's why in anywhere when Jesus is around, there is a thing, good things will happen.
Wale wevi, wale waharibu na wachinjaji wanatoweka na kukimbia mahali hapo.
Those destroyer, those thieves will run away.
Amen.
Amen.
Ndio maana leo tunasema kwamba mruhusu Yesu aingie.
That's why we say today, allow Jesus to enter.
Unapomruhusu Yesu aingie, yeye ni uzima, yeye ni uzima tele.
Allow Jesus to enter. He is life. He is the everlasting life.
Anapoingia wevi wanakimbia, akiingia wachinjaji au wauaji lazima watoroke.
When he enter, all the thieves run away. When he enter, all the destroyer will run away. When he enter, all he that was having coming near to destroy your life, he must flee from you in every power is having, in the name of Jesus.
Akiingia yeye aliyekusudia kuharibu maisha yako katika maeneo mbalimbali lazima aondoke kwa nguvu alizo nazo katika jina la Yesu. Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Ndio maana ni muhimu kuhakikisha kwamba maisha ya mwanadamu pasipo Yesu, mtu huyo atapata shida, kwa sababu ni nyumba isiyokuwa na ulinzi, ni nyumba ambayo milango iko wazi, na mahali pa namna hiyo wevi wataingia, au yeyote ambaye anataka kuharibu ataingia, au huyu ambaye amekuja kuchinja hatakuwa na upinzani, kwa sababu mtu huyu hana ulinzi, hana ulinzi.
That it is very important to make sure the life of a human being without Jesus, he will have trouble. That house is like it doesn't have a security. It is empty house. Through that place, the thieves enter. He that will come to destroy will come and destroy. He will come and destroy. That person, he doesn't have a protection.
Ulinzi wa mwanadamu, ulinzi wa nyumba hii iliyo mwili wako, ulinzi huo unatoka kwa Yesu.
The protection of a human being, of this house, which is your body, that protection is from Jesus.
Ulinzi huo unatokana na Mungu, na Mungu anafanya ulinzi kupitia kwa Kristo.
That protection is coming from God. When God is putting protection through
Yeye ndio mlinzi wetu, lakini ulinzi wake ni mpaka mtu yeye mwenyewe aruhusu.
God is our protector and his protection until that person allow him.
Hatumii nguvu, sio lazima.
He doesn't use forces. It is not something to force.
Lakini wale ambao watamhitaji, wale ambao watamhitaji kwamba yeye aingie, huyu ambaye ni uzima aingie, na akiingia mahali hapo kuna uzima tena, uzima tele, Yesu ataingia mahali hapo, sababu anaingia kwa hiari ya mtu, wala si kwa lazima.
If you are on need, all those who are on need of him, to enter in you, who is the everlasting life. When he enter in the place where there is everlasting life, Jesus enter in that place. Because when he enter, he is meeting willingness without any force.
Ndio maana leo wapo watu wengi ambao hawajampokea Kristo, sababu Kristo huwa halazimishi.
That's why today there are so many people who receive Jesus. He doesn't force Jesus.
Yeye atafanya hivyo ikiwa mtu mwenyewe atakuwa amefungua mlango.
He will do when you are willing.
Ndio maana katika Ufunuo sura ile ya 3 na mstari wa 20 anasemaje? Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20.
The book of Revelation.
Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Yesu anasema hivi: tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Revelation.
Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Look, I stand at the door.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu yuko katika mlango wa kila aliye mwanadamu.
Jesus is at the door. In every door of a human being.
Yesu kwa hiari yake yuko tayari na yuko katika mlango wa kila mtu.
Jesus by himself, he is ready to every door of any person.
Anasema mtu akiisikia
If any person heard my voice, if he heard the voice, if he heard the voice and he opened the door, he will enter.
sauti yake Yesu, yeye anabisha. Mtu akisikia sauti yake na kufungua mlango wake ili aingie, yeye ataingia. Anasema nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
I will eat together with that person.
Na Yesu akiingia ndani yako, wewe unakuwa ni mtu mwingine.
When Jesus enters you, you are another person.
Wewe unabadilika kabisa.
You are transformed to become a new creature.
Si yule ambaye watu walikuwa wanakufahamu mwanzo, kwa sababu akiingia Yesu ndani ya maisha yako anafanya operation katika mambo mengi sana.
You will not become another person. Because when he enters Jesus in your life, he will do an operation in every area.
Jambo lolote lile ambalo lilikuwa halijakaa sawa sawa katika maisha yako, Yesu atahakikisha kwamba hilo linakaa sawa sawa.
Anything that is not okay, Jesus will make sure that will stay in a good direction.
Kama afya yako ilikuwa haijakaa vizuri, Yesu atahakikisha kwamba afya yako itakuwa sawa sawa.
If your health is not okay, Jesus will make sure your health will be okay.
Kama tabia yako ilikuwa haijakaa vizuri, atahakikisha kwamba tabia yako inakaa sawa sawa.
If your behavior was not okay, Jesus will make sure your behavior will be okay.
Kama kulikuwa na shida zozote zile, kulikuwa na nuksi, kulikuwa na mikosi kwenye maisha yako, kulikuwa na matatizo na magonjwa, roho za kukataliwa, maroho mengine yoyote yale, yeye aliyeingia, kwa sababu ni uzima, akiingia wale wengine wabaya, wevi na wanyang'anyi lazima waondoke ndani ya nyumba katika jina la Yesu.
If there was any problem, or having some problems, or having some troubles with your life, or any problems in your life, or the spirit of rejection, he that will enter you, because he is the everlasting. All those who were thieves and destroyers, they will flee from your body in the name of Jesus.
Maana yeye aliyekuja ni mwenye nyumba.
Because he is the one who holds the house.
Amen. Yeye tunamwita mwenye nyumba kwa sababu yeye ndiye aliyehusika katika kuumba vitu vyote.
Because he is the owner of the house, he created all things.
Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, lakini vyote vilifanyika kwa ajili yake katika jina la Yesu.
Without him, there is nothing that has been done. All things were created because of him. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ndio maana anasema hivi, mtu kubarikiwa, kufunguliwa na kuponywa,
That's why I'm saying this. When a person to be blessed and to be healed and to be it is important thing.
hilo ni jambo la lazima. Huwezi kuja kwa Yesu alafu ukakosa kupokea uponyaji, ukakosa kupokea kufunguliwa, ukakosa kupokea kubarikiwa, kwa sababu yeye akiingia, mimi nakwambia maisha yako lazima yatakuwa transformed, lazima itabadilishwa, lazima itakuwa tofauti na pale mwanzo katika jina la Yesu.
You can't come to Jesus and you will miss healing, you will miss to be open, or you will miss blessing. Because when he enter, I'm telling you, your life must change and be transformed. They must be transformed in the name of Jesus.
Ndio maana watu waliokuwa wabaya, waliokuwa wanafahamika katika jamii, waliporuhusu Yesu akaingia ndani ya maisha yao, hata wale waliokuwa wevi waliacha wizi, wale waliokuwa wazinzi waliacha uzinzi, waliokuwa waasherati waliacha uasherati, waliokuwa wauaji waliacha uuaji, waliokuwa majambazi walibadilishwa, wengine wakawa watumishi wa Mungu.
That's why those who were all bad people, those allow Jesus to come in their life. Even those who were thieves, they removed from thieves. All those who were adultery, they forget adultery. Who they were adulterers. All those who were killers, they left the killing. All those who were armed robbers, now they change, they become servants of God.
Maana yeye aliyeingia, yeye ni uzima katika jina la Yesu aliye hai.
Because he that enter, he is the everlasting life in the name of Jesus.
Mruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako.
Allow Jesus to enter into your life.
Mruhusu Yesu aingie maishani mwako.
Allow Jesus to enter into your life.
Ni nani aliyekudanganya kwamba kuokoka ni umaskini, kuokoka sio ni nini?
Who has that said to you that when you are born again, that is the voice of the devil.
Hiyo ni sauti ya shetani ambaye anajua kwamba ikiwa mtu atafungua mlango wake, Yesu akaingia ndani yake, huyo mtu hawezi kumchezea chezea tena, wala mawakala wake hawawezi kumchezea huyo mtu, wala wachawi hawawezi kumsumbua huyo mtu, wala nguvu zake za giza haziwezi kupata nafasi mahali pa namna hiyo, kwa sababu yeye aliyeingia anayo mamlaka yote juu mbinguni, anayo mamlaka yote chini duniani, katika jina la Yesu aliye hai.
If a person will open the door, Jesus will enter into your life. That person will never be played. And his agent, they will never play to that person. Or even the witches, they will never play to that person. All the powers of darkness, all the things they will do. Because he that enter is having the authority. He is having the authority with under the heaven. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ndio maana leo unaposikia habari hizi, mruhusu Yesu aingie.
That's why today when you hear this news, allow Jesus to enter.
Mruhusu Yesu aingie. Mruhusu Yesu aingie.
Allow Jesus to enter.
Sisi tuliomruhusu Yesu akaingia, tunaujua uzuri wa Yesu.
As we allow Jesus to enter, we know the goodness of Jesus.
Tunaujua uzuri wa Yesu.
We know the goodness of Jesus.
Ukiliitia jina lake, hata kama kuna yeye ambaye amekuja mwivi, amekuja yeye mharibu, amekuja mchinjaji, tukiliitia jina la Yesu lazima watoroke mara moja, mara moja katika jina la Yesu.
When you call upon his name, if the thief come and you know that he came to destroy, if you call upon the name of Jesus, they must flee to you now. They will fly in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ndio maana wako watu ambao walikuwa wanamvizia Yesu waguse tu angalau upindo wa vazi lake.
That's why there are some people, when they come to Jesus, that they'll touch his way, the garment.
Walikuwa wanajua kwamba huyu Yesu huyu ni mtu wa ajabu sana.
They knew. This Jesus we know, he's a very mysterious person.
Ukimruhusu na wakati mwingine hata tu ukiwa karibu naye, ule utukufu wake ukikufikia, ukikugusa, tayari utaona kuna mambo yanatendeka katika maisha yako.
Some other time when you're near to him, when you see his glory will touch you, already you see something will happen to you.
Sasa leo sitaki uliguse pindo la vazi lake.
So today, I don't want only you to touch his garment.
Leo nataka uingie ndani.
I want you to enter inside.
Leo ingie ndani.
I want you to enter inside.
Leo ingie ndani.
I want you to enter inside.
Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amefanya nini?
The Bible says, if the person is in Christ,
Mtu akiingia ndani ya Kristo amekuwa nini?
if a person is in Christ, he becomes the new creation.
Amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa,
The old things has passed because the new things, they have come.
yanakuwa mapya katika jina la Yesu aliye hai.
They become new in the name of Jesus.
Wakorinto la pili, Korinto wa pili, sura ile ya 5 mstari wa 17.
2 Corinthians chapter 5, verse 17.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani, nje ndani, nje ndani, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Therefore, if any man is in Christ, he's out or inside. Therefore, if a man in Christ, he is a new creation.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
All things are passed away.
Nataka leo mambo mapya yafanyike katika maisha yako.
Behold, all things are become. Today, I want two things to come to your life.
Mambo mapya leo yafanyike kwenye maisha yako.
I want two new things to happen in your life.
Kama ulikuwa ni mtu ambaye unasumbuliwa, unatumikishwa, unaonewa, ni kwa sababu uko nje, ni kwa sababu hujafungua mlango.
Because if you were being tormented or being put as a captive, because you haven't opened.
Leo ukifungua mlango hapa, ukifungua mlango hapa, ukamruhusu akaingia ndani leo, akaingia ndani leo, kuna mambo ya ajabu yanaenda kutokea.
Today, if you open the door, if you open the door today and allow him to enter, allow him to enter, all things are going to happen.
Nasema kuna mambo ya ajabu yanakwenda kutokea.
Mysterious things are going to happen today.
Kuna mambo ya ajabu yanakwenda kutokea.
Mysterious things are going to happen today.
Wewe ambaye ulikuja mahali hapa katika hali ya kukata tamaa, umetumikishwa katika hali ya kukata tamaa, umeonewa kwenye mambo mengi,
You that come in this place so with it, that you are tormented, and that you think you have lost hope, and you have been put as a captive in many areas.
mruhusu Yesu aingie leo.
Allow Jesus to enter.
Mruhusu Yesu leo aingie ndani.
Allow Jesus to enter today.
Akiingia ndani yako, yeye aliye uzima, uzima tele, kila kitu kinakwenda kubadilika.
When he enter in you, he that is everlasting, everlasting life, everything will change.
Unajua hata wagonjwa wanapokuwa wanakwenda hospitali
You know, those who are sick, when they go to hospital,
huwa wanapimwa na vipimo mbalimbali, sio wanaangalia, sio darubini, sio ultrasound, sio x-ray, sio gani, wanapimwa.
they always take a measurement. They go to a laboratory. They've been tested.
Na baada ya kugundua kwamba ni nini kilichoingia ndani, sasa
After being tested, that the virus which is inside them,
madaktari wanachofanya wao wamejifunza kwamba mtu mwenye matatizo aina fulani anatakiwa aingiziwe kitu fulani.
the doctors, what they do, they know they have learned. If he's having a certain this problem, they should do this.
Akiingiziwa kile anachoingiziwa ambayo ni dawa, dawa ile inakwenda kushughulika na wale walioingia ndani bila kibali, bila ruhusa.
They injected something which is medicine. That medicine is going to get involved with those viruses without having the favor.
Kwa hiyo kunakuwa na vita ndani ya mwili wa mwanadamu kati ya ile dawa aliyoingiziwa ambayo inakwenda kuua vijidudu vile ambavyo vimeingia na kusababisha ugonjwa ambao umekuwa juu ya yule mtu, na hatimaye yule mtu anasema amepona ugonjwa wake, lakini aliruhusu kuingiziwa dawa.
It's having a problem in the body of human being. Between that medicine which is inside, which is killing those germs that allows the disease to come on that person. That person is been cured and healed with it because he is allowed to be injected with the medicine.
Amen.
Amen.
Aliruhusu na kukubali ameze dawa fulani.
He allowed and saying that he should take this kind of medicine.
Aliruhusu na kukubali labda ni sindano, au alitundikiwa drip, au aliingiziwa kitu fulani.
He allowed to take this that will be injected. How so that he will be put in that kind of thing.
Alikubali.
He is allowed.
Alikubali. Hii ni njia ya kibinadamu, lakini ni katika mfumo ule ule kwamba kuna vilivyoingia na sasa lazima aingie mwingine wa kwenda kuharibu kazi za yule aliyeingia.
He is allowed. That is the way of a human being. It is under the thing that which enter now, there must enter the someone else that will destroy that work of the person.
Amen.
Amen.
Sasa na ndivyo Kristo anavyofanya katika maisha yetu.
This is how even Christ is doing in our life.
Sasa kuna watu wengine kwa sababu hawana ufunuo,
There are some people, because they don't have a revelation,
wanataka Yesu awaponye lakini asiingie ndani.
they want Jesus to heal them, but he doesn't want them to enter in their life.
Yaani huko ni kukosa maarifa kabisa.
This is not getting the knowledge of God.
Ni kukosa maarifa kabisa.
It is lack of knowledge.
Unaweza kumwambia daktari, yani mimi nitibu, lakini usinipe hiyo dawa.
When there is a time I say, doctor, heal me. Do not give me that medicine.
Yaani nisimeze hiyo dawa, wewe nitibu tu hivi hivi.
Don't give me that. Just heal me normally.
Usinipe dawa ya kunywa wala sindano, lakini daktari mimi ninaumwa, unitibu.
Don't give me medicine of drinking or injection. What I want, doctor, you just you to heal me.
Atakutibuje? Maana lazima uingiziwe dawa.
You must be put the injection.
Sasa hiyo ni hekima ya kawaida sana kibinadamu, zaidi sana katika mambo ya rohoni, zaidi sana katika mambo ya rohoni.
That way, it's a very normal wisdom on the things of the Spirit. It is more than the things of the Spirit.
Maana tunaona kwamba nyumba hii ni nyumba ya roho.
In this house, it's a spirit house.
Amen. Na kama ni nyumba ya roho, kuna roho mbalimbali ambazo zinaweza kupata nafasi zikaingia.
If it is a spirit house, there are so many different spirits which can enter in you.
Maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Some other parts say, the Bible says that you know that you are the temple of the Holy Spirit, and that the Holy Spirit.
Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 16.
1 Corinthians chapter 3, verse 16
Tuangalie mpaka mstari wa 17.
until verse 17.
Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 16 mpaka 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Now you not know that you are the temple of God, and that the Spirit of God dwells in you.
Kama mtu akajaribu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
If any man defile the temple of God, he shall God destroy.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi.
For the temple of God is holy, which the temple you are.
Sasa hii ni kwa mtu aliyeokoka, mtu ambaye amempokea Yesu, amemruhusu Yesu aingie ndani yake.
This is the person who is born again, who received Jesus, who allowed Jesus to enter in his life.
Mtu huyu sasa, ile nyumba inakuwa ni hekalu la Roho.
That person, that house is the temple of the Spirit.
Amen. Huu mwili unakuwa ni nyumba ya Roho, anakaa ndani yake.
This body becomes the temple of the Spirit.
Lakini kwa mtu ambaye hajaokoka, hajafungua mlango Yesu akaingia, nyumba hiyo inaingiwa na maroho mengine mbalimbali machafu
If a person who is not born again, who has opened the door that the Jesus to enter, that house is having the spirits of different and the false spirits,
ambayo si Roho wa Mungu.
which are not the Spirit of God.
Na maroho hayo mengine yanayoingia kwa mtu ambaye hajamfungulia Yesu mlango akae ndani yake, maroho hayo ndiyo leo tunayoyaita mapepo.
And those spirits which entered on that person who has not opened the door to Jesus to enter inside, those spirits, we are calling them demons.
Amen.
Amen.
Hayo maroho mengine ndiyo mapepo, na mapepo haya yakiingia ndani ya mtu, haya mapepo yana uwezo kusababisha mambo mengi sana mabaya katika maisha ya mwanadamu.
Those spirits are called demons. And these demons, when enter the person, these demons, they have the ability, so many things, bad things in the life of a human being.
Mwingine ataanza kuandamwa na mikosi, hakuna mafanikio.
Some will having some problems, they will never have prosperity.
Mwingine kila analolifanya halifanikiwi, iwe ni biashara, iwe ni kazi.
Whatever person do doesn't prosper, whether it's business or it's a job.
Mwingine ni mtu ambaye anakuwa anakosa kibali, hakuna mtu anayekupenda, kila mtu hakutaki, kila mahali unapokwenda watu hawakupendi.
Some is doesn't have a favor. Nobody loves you. Nobody doesn't need you. Whenever you go, they don't like you.
Ni maroho hayo yako ndani, yako ndani.
That's a spirit which are in you. They're in you.
Mikosi, magonjwa, unaanza kuweseka usiku, unaanza kuona kuna watu wanaingia wanakuja, unaanza yaani mambo mabaya mabaya tu wakati wote.
They're having problems, diseases. You start seeing the different things in the night. You just seeing bad, bad, bad things all the time.
Hayo ni maroho yaliyoingia ndani yako, na kwa sababu huna Mungu wewe mwenyewe, wakati mwingine unayafuata hayo maroho, unaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaanza kukupa vitu, unaanza kulishwa vitu, wanakuja wanakufanyia mambo mbalimbali kwenye mwili wako, wanakuchanja na machale, wanakupa vitu vingi.
Those are spirits which are entering in you. Because you don't have God. Some other time, you're just following. You go to a witch doctor. They start giving you things. They start giving you things to eat. They start doing things, so many things. They put a charm in you. So many things.
Kumbuka mwili wako ni nyumba.
Remember, your body is the house.
Kwa hiyo kadiri mtu alivyozunguka zunguka huko, maroho mengi yameingizwa kwenye mwili wako, yako ndani ya nyumba, yanakutana humo humo, yanashangaana, wewe mwenzako umekuja lini, ulitokea wapi?
Whatever person seeks in those men, those spirits have entered in your body, which are in your body. They are always there in you.
Wanaongea humo ndani, wewe hujui matokeo yake.
That where are you from? They are always in you. You don't know.
Wanashangaa, huu mwili wangu mimi mbona siuelewelewi, yaani hata sielewelewi, mara nasikia ganzi, mara nasikia upande utu, kuna madude yameingia humo ndani.
The results of it, your body is like you don't understand your body. Some other time you just feel like you're not okay because there are so many spirits in that house.
Wewe ni nyumba, hiyo nyumba nakaa nani na kina nani wameingia humo ndani?
Whose house is that? Who's the owner of that house?
Na kwa bahati mbaya shetani yeye hasubiri kukaribishwa.
And by the way, the devil doesn't allow himself to be welcomed.
Shetani afanye nini?
He doesn't wait for him to be welcomed.
Hakaribishwi.
He never welcomed himself.
Yeye anatafuta mahali pa kuingia, kwa sababu kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuiba.
He always looking at a place to enter.
Hivi mwizi huwa anakaribishwa kwamba leo njoo uibe huko?
His purpose is to destroy and killing and destroy. And say today, does he welcome?
Anakaribishwa? Mwizi yeye anavizia, si ndio?
A thief always is waiting.
Yeye ni mviziaji, anakwenda kila mahali, anaangalia kama kuna nafasi, dirisha liko wazi, mlango uko wazi, au anaweza hata akavunja akaingia akaharibu akachukua anavyovitaka pale, na ndivyo pepo wanavyofanya.
He always waits. He's just looking everywhere. Where there is a space that he will enter, or he can break in, that he can enter. He'll destroy what he wants. That's how the demons do.
Lakini Yesu kwa sababu yeye ni mwema,
Because Jesus is a safe.
yeye analeta uzima, tena uzima tele.
Because he allows everlasting, abundantly life.
Yeye hatumii nguvu.
He doesn't use force.
Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Look, I stood in the door and knocked.
Mtu akiisikia sauti yangu, akifungua mlango, nitaingia kwake.
If a person heard my voice and opened the door, I will enter in his house.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba usipofungua mlango, yeye anaondoka na kuacha.
It means that if you don't open the door, the Jesus will run away from you.
Alafu hao walioko ndani ya nyumba, hao wevi, hao waharibifu, hao wachinjaji waendelee na kazi zao.
And those who will enter the house, those thieves, those who destroy, those who are killers, they'll just continue their work.
Yesu anakuacha.
Jesus will leave you.
Hivyo ndivyo walivyo wanadamu leo wanavyomkataa Yesu pasipo kujua kwamba yeye alikuja.
This is how the human beings are today when they reject Jesus without knowing that he came.
Alikuja atulinde, alikuja atuponye, alikuja atufungue, alikuja atutetee, alikuja.
He came. He came. He will heal us. He came to deliver us so that he will become as a testifier to us.
Hayo yote ni bure.
All this, very, he came from heaven so that he will deliver us and save us.
Alikuja kutoka mbinguni ili kutuokoa. Kutuokoa maana yake ni kwamba hizi nyumba zinashambuliwa, hizi nyumba zinaingiwa na wevi, waharibu, zinaingiwa na majambazi.
He knew that these houses are destroyed and the thieves are always after the house.
Yeye alikuja kutuokoa na kututoa katika hayo yote yaliyo mabaya, kututoa katika kutumikishwa na mambo yote.
He came to save us and to remove us from everything which are bad, being tormented.
Na mtu akikubali
When a person welcome and allow,
atapokea mema kutoka kwa Yesu.
he will get good from Jesus.
Amen. Unaliamini neno hili?
Do you believe in this word?
Unaliamini hili neno?
Do you believe this word?
Unaliamini hili neno?
Do you believe this word?
Ngoja nikwambie, siku ya leo Yesu yuko hapa.
I want to tell you something. Today, Jesus is here.
Yesu yuko hapa na anabisha, anabisha mlango wako, anabisha mlango wako.
Jesus is here. And he's knocking. He's knocking at your door. He's knocking at your door.
Kama utaisikia hii sauti, kama utaikubalia hii sauti, ukafungua mlango wako, Yesu aingie ndani yako, ninakuhakikishia hayo yote ambayo yamekuwa yakikutumikisha, hayo yote ambayo yamekuwa yakikutesa, hayo yote yaliyo juu yako, yeye akiingia lazima apishane nayo.
If you hear his voice, if you allow his voice and opening your door, Jesus to enter in you, I'm assured you, all those things, all things which you struggle with, all those things which are upon you, when he enter, oh, you must meet when he enter, and then they depart from you in the name of Jesus.
Anaingia na hayo yanatoka katika jina la Yesu. Anaingia na yenyewe lazima yatoke katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
When he enter, all things will come out in the name of Jesus.
Upo tayari Yesu aingie leo?
Are you ready for Jesus to enter?
Upo tayari Yesu aingie?
Are you ready to Jesus to enter?
Simama juu mahali pale ulipo, simama.
Stood where you are. Viewers that are watching us at home,
Simama. Simama. Ninakuambia kitu cha kweli.
I'm telling you a true thing.
Ninakuambia jambo ambalo nimehakikisha mimi mwenyewe.
I'm telling the thing which is assured myself.
Hapa sikuletei hadithi, ninakuletea habari za kweli za huyu Yesu tunayemhubiri.
I don't bring you stories. I'm telling the good news of this Jesus we tell you.
Ikiwa leo utakuwa radhi Yesu aingie, Yesu aingie, ninakuhakikishia hayo yanayokutesa, hao walioingia ndani, hao waliotangulia ni wevi, hao waliotangulia ni wachinjaji, hao waliotangulia ni waharibu, yeye akiingia lazima waachie ngazi, lazima waachie ngazi, lazima waachie leo katika jina la Yesu.
If today you are willing that Jesus to enter, I'm assured you that all things that are tormenting you, all those who are with you, all those that are dead to you, all those who are destroyed, when he enter, oh, they must leave from you. They must leave from you. Today they must leave you.
Na shetani anafahamu habari hizi, anajua.
The devil knows about these news. He knows.
Unajua adui yetu anajua kuliko sisi tunavyojua.
When the enemy, he knows more than we know.
Ndio maana ni rahisi sana yeye akatudanganya yeye mwenyewe, akatudanganya kwamba usimpokee Yesu, kumbe anatetea nafasi yake aliyo nayo,
That's why it's very easy for him to deceive us himself that you just don't receive Jesus. He knows that he wants that position in him.
anajitetea kwamba usimpokee huyo.
He wants to testify that you don't receive him, because when you receive him, he must depart from you.
Anajua ukimpokea yeye hana nafasi tena, lazima aondoke. Na pepo liingia kwa sababu walikuta nafasi iko tupu, walikuta nafasi iko tupu, imefagiwa, imepambwa.
When the demons, they found the place, it's empty. They found the place is empty. It's been cleaned and it's been garnished.
Akaingia, ametulia.
He entered and he settled.
Wao wakiingia,
When they enter,
shida lazima inaanza.
problem must start.
Hizo shida ulizonazo nakwambia, wewe umeingia humo ndani,
All those problems you have, because the thieves are in there.
mharibu ameingia humo ndani, mchinjaji ameingia humo ndani.
The destroyer is inside. The slaughter is inside.
Lakini nakuhakikishia Yesu akiingia leo, hao wote lazima waondoke, hao wote lazima waondoke, hao wote lazima waondoke, hao wote lazima leo waondoke katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I'm assured you say, Jesus, when he enter you, all those they should depart. All those should depart. All those they should depart. All those they should depart. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Upo tayari waondoke?
Are you ready?
Upo tayari waondoke?
Are you ready for you?
Upo tayari waondoke?
Are you ready for them to go?
Sehemu yako wewe ni ndogo sana.
Your position, it's very low.
Sehemu yako wewe ni ndogo sana.
Your position, it's very low.
Yeye anasema Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
He said, Look, I stood at the door, knocking.
Mtu akiisikia sauti yangu, na sauti ya Yesu ndio hii unayosikia.
If a person heard my voice, the voice of the Jesus is this you hear.
Maneno haya sio maneno yangu.
And the words which I speak is not mine, they are from Jesus, are from Jesus himself.
Maneno haya ni ya Yesu mwenyewe. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
If a person heard my voice and open the door, I will enter.
Wala sio kesho, anaingia leo hii hii, anaingia sasa hivi, jioni hii hii anaingia, wakati huu huu Yesu anaenda kuingia.
Not tomorrow. Today he will enter. Today he will enter. Now, this evening, he will enter. Now this time, he will enter in you.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
If he heard my voice and opening the door, I'll enter that person. I will eat together with him and he with me.
Amen.
Amen.
Unataka kula na Yesu?
Do you want to eat with Jesus?
Unataka kula na Yesu?
Do you want to eat with Jesus?
Maisha yako unataka kula na Yesu?
Do your life want to eat with Jesus?
Jambo hilo linawezekana.
This act can be accomplished.
Jambo linawezekana. Sehemu yetu ni ndogo sana.
Our place is very simple.
Yaani kwa imani, kwa imani unamwambia Yesu, mimi nimelisikia neno hili.
By faith, you can tell Jesus, you have heard this word.
Maana yeye amesema wakusanyikapo watu wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo kati yao.
He said, when two are gathered in my name, I am in the mix of them.
Yesu yupo katikati yetu siku ya leo.
Jesus is in the mix of us.
Yupo hapa.
He's in the mix of us.
Kwa hiyo kwa imani mimi nitaomba pamoja na wewe kwamba Bwana, watu wamelisikia neno lako, wameliamini, na tena wako tayari kufungua milango ya mioyo yao waingie, wewe uingie ndani.
By faith, I'll pray together with you. Because these people that hear your word, they believe your word. And also, they are ready to receive the door of their heart so that you will enter inside them.
Na Bwana, tunakusihi siku ya leo, ukiingia ndani, ukiingia ndani, yeyote aliyoko huko ndani, yeyote aliyoko huko ndani, kwamba huko ndani kwa hatujui kuna nini huko ndani, nani walitangulia, ni wevi gani, ni waharibifu gani, ni nani aliyetangulia huko ndani, amesababisha nini?
Lord, we beseech you. When you enter, any that person is inside, any person that is inside, we never know what is inside. Who were inside us? Who were that inside?
Huenda ameleta magonjwa, huenda ameleta mikosi, huenda amefanya mtu huyu aishi maisha ya shida, ya tabu huko ndani.
Who has allowed? Maybe allowed disease. Whoever put any kind of deferment that I would live in this kind of tormented life. Who was that inside?
Bwana, huko ndani, shughulika naye huko ndani leo.
Lord, deal with him now.
Oh, Bwana anakwenda kushughulika na walio ndani.
Lord, deal with each that person is inside.
Yesu anaenda kushughulika na walio ndani.
Jesus will deal with anybody who's inside.
Na nakwambia hivi, leo hapa pakaliki.
And I'm telling you, today there will never be today will never be a normal day.
Leo hapa pakaliki. Leo hapa pakaliki.
Today will never be a normal day.
Hao walioingia ndani kwanza, sasa hivi huko waliko wanatetemeka.
Those who enter inside, first, now, they are trembling.
Wasema maneno gani haya tumesikia?
What the words that we hear?
Huyu mtu anasema nini?
What is this person is speaking?
Huyu mtumishi anasema nini? Eti Yesu aingie huko ndani tuliko.
What this servant of God is saying? Jesus will enter inside this.
Aingie huko ndani tuliko.
He will enter this place where?
Sisi tutakwenda wapi?
Where are we going to go?
Watatafuta kwa kwenda leo.
They will seek for where to go. They will seek for them to go.
Watatafuta kwa kwenda leo. Watatafuta kwa kuhamia leo.
They will seek for them to go where?
Mungu alituumba kwa utukufu wake, kwa mfano na kwa sura yake, ili tuweze kuenjoy maisha.
When God created us for his own glory, for his likeness and his image, so that we must enjoy the life,
Amen. Tuweze kufurahia maisha. Maisha haya ni zawadi kutoka juu mbinguni.
that we must have a joyful life. It's gone to heaven because the devil, he tells us this life becoming difficult.
Lakini shetani anahakikisha kwamba maisha haya yanakuwa ni magumu, hata watu wengine wanafikiria kutoa roho zao waweze kujiua, waweze kufanya nini.
Even the mother thing, we want to take out they will kill themselves.
Sivyo ilivyo. Ni kwa sababu ya hao walioingia ndani ndio wanaosababisha maisha haya yakaonekana ni maisha mabaya.
It's not even. It is because for them who are inside, they allow that to make this life to become bad life.
Lakini hii ni zawadi nzuri sana ambayo Mungu ametupatia kutoka juu.
This is a very gift, good gift that He has given us from heaven.
Amen. Unataka kufurahia zawadi ya maisha?
Do you want to enjoy this gift of life?
Unapenda kufurahia zawadi ya maisha?
Do you want to enjoy this gift of life?
Mruhusu Yesu leo aingie ndani.
Allow Jesus to enter.
Mruhusu Yesu leo aingie ndani.
Allow Jesus to enter.
Na iko hivi, katika hatua ya kwanza, mtu kama hujaokoka,
It's like this. In the first step, if a person, you're not born again,
unamruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako,
and you allow Jesus to enter in your life
uokoke.
to be saved,
Yesu atamalaki.
Jesus to come full in your life.
Hao walio ndani wataondoka.
Or those who are inside, they'll come out.
Lakini hata kama wewe ulikuwa umeokoka, bado kuna vyumba ambavyo hujamruhusu Yesu aingie.
If you are born again, and still there are so many rooms which you haven't given to Jesus.
Kuna mitaa ambayo hujamruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako.
There are some streets which you don't allow Jesus to enter in your life.
Bado kuna mambo ambayo unayashikilia, unasema ni kweli mimi Yesu nimekuruhusu uingie ndani, lakini utaishia tu hapa sebule na hiki chumba cha kwanza, lakini chumba hichi kingine hichi huku usije Yesu.
There are some things which you are holding on. It's true that you're born again, but still, you just only remain in the sitting room and this first room, this second room, Jesus don't come here.
Bado kuna mambo unayashikilia, utaendelea kuteseka, utaendelea kutumikishwa mwanamke mwanamume.
Still, there are some things which you're holding on, and you're going to be tormented, and you still continue to.
Unapokuwa unamruhusu Yesu aingie ndani, Yesu anatakiwa aingie kwenye bedroom zote.
When you allow Jesus to enter in you, you must allow Jesus to enter in all the rooms.
Yesu atakaye aingie mpaka store, mpaka jikoni.
You must go to everywhere, kitchen, in everywhere, store, in every street, in every place.
Yesu aingie kwenye mitaa yote, kwenye korido, kila mahali. Kila mahali Yesu ametamalaki.
Jesus must come through.
Hilo ni tatizo la wale watu ambao wanasema wamemruhusu Yesu, lakini wamemruhusu sehemu, sehemu hawajamruhusu.
That's the problem for those who allow Jesus in portion. A portion for Jesus, a A person
Ndio maana bado wanaendelea na mambo kadha kadha ambayo Yesu ameyakataza.
they still continuing in the things which Jesus told them not to be done.
Yesu ametuzuia tusitende uovu wote, dhambi yoyote.
Jesus has put an obstacle for all those things.
Lakini unapoendelea kufanya dhambi, unasema unajua hili ni jambo tu dogo, mambo mengine yote nimeacha, yote nimeacha, lakini yaani si hili tu moja.
When you still continue doing sin, and you know this is a very small things, and all things I've left, but it's only this, only this.
Yeye aliyekuzuia usifanye yale maovu mengine yote ndiye aliyekuzuia na hilo unaloshikilia.
He that stops you not to do all those things, and also the one who stops you to not to do.
Japokuwa haya mengine umeacha na hili hujaliacha, wewe bado ni mtenda maovu.
Even though you forsook this, but still you are a tormented.
Bado ni mtenda maovu.
You are still a sinner.
Lazima uhakikishe kwamba maisha yako umesarenda kwa Yesu.
You must make sure that your life, you have surrendered to Jesus.
Umeona eh? Ndio maana watu wakaimba wakati ule, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sita.
That's why they sing in that time. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back.
Hao watu walikuwa wameamua kumfuata Yesu kwa 100%.
These people, they have decided to follow Jesus 100%.
Walifungua milango yote, sio ule mlango tu mkubwa wa kutoka nje.
When they locked all the door, because it's not only for the outer, they opened all the doors of the house, they opened the doors of the stores, they opened the doors of the inner person.
Walifungua na milango yote ya vyumba, wakafungua na milango yote ya store na kila mahali, wakafungua milango yote ya ndani, kwamba Yesu anaweza kuingia kila upande apendao na hakuna shida, hakuna tatizo.
That Jesus can do all the things, and he can do all things without any problem.
Lakini sivyo watu wengi waliokoka walivyo.
Not so many as the people of today they are.
Bado kuna mambo wanayoshikilia, bado kuna vyumba wameendelea kuvishikilia, wamevifunga kwamba Yesu asifike huko, na hilo ni tatizo.
Still, there are so many things that have been holding, and there's so many doors and their houses which are done to Jesus.
Na ndio maana bado unaweza kuona unaendelea kutumikishwa.
That's the problem. That's why Paul, you still continue tormented.
Fungua milango yote leo.
Open all the doors.
Fungua milango yote ya nyumba siku ya leo.
Open all the doors today.
Fungua milango yote ya nyumba siku ya leo.
Open all the doors today of the room.
Umruhusu Yesu aingie kokote kule apendako, kwa sababu milango yote iko wazi na kila chumba kimejaa uzima, uzima tele.
Though you allow Jesus to enter anywhere he wants to go. All the doors are open. And every room, it's having the everlasting, everlasting.
Upo tayari kwa ajili ya hilo siku ya leo?
Are you ready for that?
Uko tayari kwa ajili ya hilo siku ya leo?
Are you ready for that?
Vema. Ukifanya hivyo na kuhakikishia, Yesu atakapogusa tu kwenye chumba hicho, wale wote waliokuwa wamejificha huko, wamejibana huko, wote wanafurumishwa nje leo.
When you do that, I'm making sure when Jesus touched in that room, all those who are hidden in that room, all of them, they will come out.
Uzima, uzima tele utakuwa juu yako katika jina la Yesu.
The everlasting life will be upon you in the name of Jesus.
Sasa kama nilivyotangulia kueleza, kwa imani
As I started speaking, by faith,
nyosha mkono wako, mwambie Bwana Yesu, mimi niko tayari
stretch forth your hand at Jesus and say, Lord, I'm ready
uingie ndani ya moyo wangu.
to enter heart.
Ninafungua mlango wa nyumba ambao ni mwili wako, na kufungua mlango wa nyumba yako ni pamoja na kumwambia Yesu atakayoyakuta huko ndani akusamehe.
Opening my heart of the heart. I'm opening the heart of my house. Is together with telling Jesus what he will find inside, he will forgive me.
Amen. Maana kuna mambo mengi ambayo tumeyatenda sio mpendeza Mungu, yote yako ndani, matendo yetu, mawazo yetu na maneno yetu yako ndani.
There are so many things that we did before God, and they are inside us. All our acts, all our thinking, our mindset.
Mwambie Bwana Yesu, ni kweli nimekubali leo uingie ndani ya maisha yangu, lakini mimi ninajua ni mtu ambaye ndani hakuko vizuri, lakini wewe umesema wewe yote ajaye kwangu sitatupa nje kamwe.
They say, Lord Jesus, truly I have decided to you to enter in my life. But I know myself. I'm a person within me that I'm not okay. Because you know, I will forgive all the things and you clean.
Bwana, unasamehe kila kitu na tena unasafisha na kutakasa. Yesu atasafisha vyumba vyote kwa damu yake huko msalabani.
Jesus will clean all the rooms.
Atasafisha kuanzia mlangoni, kila mahali katika sebule.
He will clean all the rooms starting from the door.
Atasafisha uchafu wa kila namna, uovu kila namna anautupa nje.
All the disease, all kind of infirmity and everything.
Na wale wote ambao walikuwa wanasababisha uchafu huo, ni mapepo, ni wakuu wa giza, ni nani walikuwa wanasababisha na magonjwa, mikosi na mabalaa na kila namna kutokufanikiwa, mambo mabaya, vyote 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 kwa damu ya Yesu vinasafishwa leo.
And all that they allow that disease, all the demons, and all kind of demons, and all kind of problems, and every kind of situation. All those things in the name of Jesus, by the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu vinasafishwa leo. Yesu ataanza kusafisha kwa damu yake.
Jesus will start cleaning by his blood.
Atapiga deki kwa damu yake.
And he'll start cleaning by his blood.
Kwa damu yake Yesu.
By the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Lakini kwa yule ambaye yuko tayari.
It is only for those one who are ready.
Nani yuko tayari siku ya leo?
Who is ready for the day of today?
Anaposikia sauti ya Yesu ya kuingia ndani, anabisha mlango.
When he is hearing this voice of Jesus, or enter inside, is knocking at the door.
Anabisha mlango wa moyo wako.
Knocking at the door.
Anabisha mlango wa moyo wako, anataka kuingia ndani.
He knocking at the door so that he will help you, woman.
Akusaidie mwanamke, mwanamume. Akusaidie bure.
He will help you freely.
Akuponye.
He will heal you.
Akutengenezee maisha yako ya sasa na ya baadaye.
He will build your life on the now and later.
Yeye alilipa gharama zote pale msalabani.
He that has paid all the price.
Ni juu ya kuliamini neno hili.
It is the sign.
Wewe ambaye unaliamini neno hili na jioni ya leo, nataka Yesu aingie, asafishe kila kitu,
He that believes in the word wants Jesus to enter, to clean all the things,
ubaki na uzima, uzima tele.
so that you will remain with the everlasting life.
Yesu namruhusu aingie ndani ya maisha yako.
Allow Jesus to enter in your life.
Nataka niombe kwanza katika hilo. Nyosha mkono wako chini.
I want to pray first for that.
Nyosha mkono wako chini.
Stretch up your hand.
Unamruhusu Yesu aingie akuponye?
Do you allow Jesus to enter and healing you?
Unamruhusu Yesu aingie atengeneze maisha yako?
Do you allow Jesus to enter and building your heart, to build your life?
Atengeneze maisha yako. Watu wa namna hiyo, nataka niombe pamoja nao.
People of that sort, I want to pray for them.
Sogea hapa mbele, sogea hapa chini ndipo.
Come together.
Na sasa
Now,
tutaomba pamoja.
we're going to pray together in this prayer.
Tutafuatisha sala hii.
For those who are following us, Lord Jesus, I have heard your word.
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno hili, nimelifuatilia neno hili, ya kuwa nifungue mlango
I have followed your word that I should open the door for you to enter inside me.
uingie ndani yangu. Nimelikubali hili neno, nimelipokea hili neno kwa shukrani, nami nipo tayari nifungue mlango wangu wa moyo wangu wa nyumba hii, wewe Yesu uingie, utamalaki, usafishe na kuponya, ubariki, utakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, ili mimi niwe safi.
I have allowed to believe this word, and I have received this word for thanksgiving, and I am ready, opening my heart, of my heart, of this house, you, Lord Jesus, to enter, so that you will take a position and to clean and to heal, and you bless and to sanctify by your blood that was froliched on the cross, so that I must be clean.
Kila aina ya uchafu ambao uliingia ndani ya nyumba hii, katika maisha yangu, uovu wowote nilioutenda, huo ni uchafu.
Every kind of evil that was inside me, in this house, in my life, every kind of evil that I did, that I may be unclean, every kind of form of spirit, thus enter.
Roho zozote zilizoingia, Bwana Yesu, siku hii ya leo ninakusihi hayo yote yaondoke, yaondoke.
Lord Jesus, the day of today, I beseech you, all these things, they should come out. They should come out.
Magonjwa yote, madhara yoyote yaliyosababishwa na roho chafu yoyote yale yaliyo machafu ndani yangu, ndani ya moyo wangu, katika mwili wangu, yanayonitumikisha, yaliyosababisha magonjwa, yaliyosababisha matatizo, Bwana Yesu, wadudu wote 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 waliosababisha mimi kuharibikiwa siku hii ya leo, Bwana Yesu, ninakusihi hao wote waondoke, hao wote waondoke kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu itakasayo, isafishayo, yote yaondoke, magonjwa yaondoke, mikosi iondoke, roho chafu ziondoke, mapepo yaondoke, uzima, uzima tele utokao kwako ukae ndani yangu pamoja na wewe Yesu uliye uzima, ubaki ndani yangu, ndani ya nyumba hii, ndani ya maskani hii, katika jina lako Yesu, uniokoe, unikomboe, unifanye kuwa mzima katika jina lako Yesu.
All the disease, every kind of problem that were caused, or the unclean spirit, every kind of problem, that which are unclean, inside me, in my heart, in my body, all those which are tormenting me, which they have allowed diseases, which they have caused problems, Lord Jesus, all kind of diseases, all type of disease that allow to me to be destroyed for the day of today, Lord Jesus, I beseech you, all those should be depart. All those they should be depart. In the name of Jesus, by your blood, Jesus, see that sanctifies, that cleans, all they should depart. All the disease should depart. All kind of problem they should depart. All the form of unclean spirit, all the demons, the everlasting life, the everlasting life that comes from you, Jesus, that you should dwell within me, that you should together with you, Jesus, who you are the life, and remain inside me, within this house, there within this household. In your name, Jesus, save me, Lord, and redeem me, Lord. Make me to become a good person. In your name, Jesus.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watu wako wamelipokea hili neno.
Father, in your name, Jesus Christ, these people, they have received this word.
Watu wako Baba wamefungua milango ya nyumba zao ili uingie ndani yao, na ukiingia ndani yao Bwana, tunajua kila kitu ambacho hakipaswi kuwa ndani ya watu wako hakina nafasi tena siku ya leo.
These people, they have opened the doors of their house so that you'll enter inside them. When you enter inside them, we know everything which is in within these people. It doesn't have a chance again.
Magonjwa haina nafasi tena siku ya leo.
All the disease, they don't have a chance again.
Uchafu wa kila namna hauna nafasi tena kuanzia siku ya leo.
All kind of dirty, they don't have a chance anymore.
Kila namna nguvu za giza na pepo na kila pando ambalo likutoka kwako Bwana haina nafasi tena siku ya leo.
Today, every kind of form of spirit, they don't have a chance. They don't have a chance.
Na kwa jina lako Yesu Kristo, watu hao wamekuja na Bwana umefungua milango ya nyumba zao, wewe unaingia Na waliokuwa ndani, waliokuwa ndani yao, waliokuwa watesaji, wao waliokuwa wevi, waliokuja kuharibu, wao waliokuwa wachinjaji, hawawezi kuendelea kukaa ndani yao, maana umesema hawataweza kusimama mbele yako.
In your name, Jesus, these people, you have opened the doors of their house. All the spirit will enter. Those who were inside them, and those who were tormenting them, and those who were thieves, those who were destroyers, and those who were the killers, they can never stay inside them, because you said they will never stood before you.
Asante Bwana kwa sababu neno hilo ni kweli na amini, katika jina lako Bwana Yesu, amen.
Thank you, Lord, for this In your name, Jesus. Amen.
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 Sasa nataka tuende katika maombi.
So now we want to go into prayer.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawaachilia moto, moto kuteketeza vyote vyote vyote, na vyombo vyao na vitu vyao na vyombo vyao na vitu vyao na vyombo vyao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 vitu vyote tunaviteketeza, kila kitu, kila kitu, moto, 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 achia watu, achia watu, achia watu, kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 moto, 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 vitu vyenu, vitu vyenu, ninyi wenyewe, maroho ya kila namna, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, moto wako Baba, tunateketeza kila kitu kilichoingia ndani ya mwili huu, kila aliyeingia, wevi, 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 unyang'anyi, wevi, unyang'anyi, kwa jina la Yesu Kristo, maroho mbalimbali, maroho machafu na vitu vyao, moto, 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 na kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu kazi zenu. Mwacheni huyu, mwachie, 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 mwachie. Moto, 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 moto. Tunateketeza. Nani ninyi? Amekuja mwenye nyumba, mwenye nyumba yuko hapa, mwenye nyumba yuko hapa. Kwa jina la Yesu, mwenye nyumba yuko hapa. Tunaharibu kazi zenu, tunateketeza, tunabomoa, tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa moto, moto wako Baba, vyote vilivyoko hapa, vyote vilivyoko hapa, wapangaji, wapangaji, leo mnatolewa nje. Amekuja mwenye nyumba, amekuja mwenye nyumba kwa jina la Yesu. Amekuja ile uzima, uzima, uzima tele yuko hapa, uzima, uzima tele yuko hapa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu hizo kazi, tunateketeza kwa moto, tunawateketeza kwa moto, tunawateketeza kwa moto. Mwachieni mtu huyu, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina, mwachie, mwachie haraka, haraka, haraka katika jina la Yesu Kristo. Mwachie, mwachie, moto, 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 moto. Tunaharibu kila kitu kilichoko hapa katika jina la Yesu Kristo. Kazi zote mwisho, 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 mwisho katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka tulionayo, hizo kazi haziwezi kusimama, haziwezi kusimama. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.